Na habari zilizotufikia hivi punde, tukianza na muktasari wa habari, na haya ni miongoni mwa yale ambayo utayasikia katika uchambuzi wa habari kuu ambazo zimetuingia hivi punde. Gari la umma lalengwa katika shambulio la bomu kaskazini mwa Kenya, na ujumbe wa ECOWAS na UN kutathmini hali ya Burkina Faso. Naye rais wa Malawi awaonya mawaziri dhidi ya ufisadi. Na bilionea Aliko Dangote ashinikizwa kuwania urais nchini Nigeria. Na katika michezo na burudani, mchezaji wa Manchester United akamatwa kwa madai ya ubakaji. Habari kamili. Kenya. Gari la umma lalengwa katika shambulio la bomu kaskazini mwa Kenya. Gari la uchukuzi wa umma limekumbwa na shambulizi la bomu kaskazini mwa Kenya karibu na mpaka wa Somalia. Waandishi wa habari wa eneo hilo wanasema takribani watu 9 wamefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa. Gari hilo lilikuwa likisafiri kuelekea Mandera, mji ulio katika eneo la mpaka ambao umekuwa ukiathiriwa mara kwa mara na mashambulizi ya wanamgambo. Picha kutoka kwa wanahabari wa eneo hilo zinazoshikiliwa katika mitandao ya kijamii zinaonyesha mabaki ya gari la umma lililojulikana kama matatu ambalo lililipuliwa baada ya kukanyaga kilipuzi kilichokuwa kimetengwa barabarani. Na hakuna aliyehusika, lakini wasiwasi wa Al-Shabaab wamekuwa wakiwalenga polisi na raia ndani na karibu na Mandera, na vifo kadhaa katika miaka ya hivi karibuni, na kuifanya Mandera kuwa moja ya maeneo hatari zaidi ya Kenya kuishi. Shambulio hilo limetokea wiki moja tu baada ya balozi kadhaa za kigeni nchini Kenya zikiwemo Marekani na Ufaransa kuwaonya raia wake kuhusu uwezekano wa kutokea mashambulizi ya kigaidi nchini humo. Hivyo polisi wa Kenya wametoa taarifa kuhakikishia wananchi usalama wao. Burkina Faso. Hadi wanamgambo 60 waliuawa Burkina Faso. Ufaransa imesema makumi ya wanamgambo wameuawa nchini Burkina Faso katika operesheni zinazohusisha wanajeshi wa ndani na wa Ufaransa. Mashambulizi hayo yalifanywa katika sehemu ya operesheni ya Burkina Faso inayoongozwa na Ufaransa dhidi ya makundi ya kijihadi katika eneo la Sahel barani Afrika kabla ya mapinduzi ya Januari 23. Hivyo jeshi la Ufaransa linasema limeshiriki katika operesheni 4 pamoja na wanajeshi wa Burkina Faso kati ya 16 na 23 ya Januari. Ilisema lengo la mashambulizi haya kwa kutumia ndege za kivita, helikopta za mashambulizi na ndege zisizo na rubani lilikuwa kutafuta makundi ya kigaidi katika ngome zao kwenye mpaka wa kaskazini na Mali. Mamlaka ya Ufaransa ilisema hadi wanamgambo 60 waliuawa huku takribani pikipiki 20 na lori kadhaa zilizokuwa na silaha zikiharibiwa. Takribani watu 2000 wamekufa katika mashambulizi ya wanajihadi hao nchini Burkina Faso tangu mwaka 2015, wakati wanamgambo wenye uhusiano na Al-Qaeda na kundi la Islamic State walipoanza kufanya uvamizi kutoka Mali. Nazo harakati ndogo mpakani mwa Rwanda na Uganda zaanza kufunguliwa tena. Kuna harakati kidogo kwenye mpaka wa Gatuna wa Rwanda na Uganda ambao umefunguliwa tena baada ya karibu miaka 3 ya kufungwa. Mpaka huo ulifungwa mwaka 2019 kufuatia mvutano kati ya nchi hizo mbili za Afrika Mashariki. Kwa upande wa Uganda, ujenzi wa ofisi za forodha ambazo ni sehemu ya mfumo wa mpaka mmoja unaotekelezwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki unaendelea. Na timu ya Ngosha TV ya huduma ya Gahuza imeshiriki katika habari picha na za jinsi upande wa Rwanda unavyoonekana saa chache baada ya kufunguliwa tena. Hivyo kufunguliwa kwa mpaka Tangazwa wiki iliyopita baada ya mkutano kati ya Rais wa Rwanda Paul Kagame na Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba wa Uganda ambaye ni mtoto wa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Rwanda ilikuwa imeshutumu Uganda kwa kuwazuia na kuwatesa raia wake, huku Uganda ikishutumu Rwanda kwa kupenyeza ujasusi wake wa kijeshi. Nchi zote mbili zinakanusha tuhuma hizo. Na ujumbe wa ECOWAS na UN kutathmini hali ya Burkina Faso. Kundi la ujumbe kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS watazuru mji mkuu wa Burkina Faso Ouagadougou leo Jumatatu kutathmini hali hiyo nchini humo. Haya yanajiri wiki moja baada ya jeshi kupindua serikali ya rais aliyechaguliwa Roch Kabore. Ujumbe huo wa ngazi ya mawaziri wa ECOWAS utaunganishwa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa ukiongozwa na mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Afrika Magharibi na Sahel Mahamat Saleh Annadif. Ujumbe huo wa pamoja utafanya mazungumzo na kiongozi wa kijeshi Luteni Kanali Paul Henri Damiba pamoja na wadau mbalimbali wa Burkina Faso. Mkutano wa ana kwa ana wa ECOWAS umepangwa kufanyika Alhamisi nchini Ghana kwa mashauriano zaidi kuhusu hali hiyo. Viongozi wa baraza la kikanda walifanya mkutano wa dharura na mtandaoni Ijumaa iliyopita ambapo walisimamisha wanachama wa wananchi hiyo kote kwa jumuiya hiyo ya kikanda. Nchi za Afrika Magharibi zimeshuhudia mapinduzi mawili ya kijeshi huku Burkina Faso ikiwa nchi ya tatu baada ya Mali na Guinea katika mwaka uliopita. Naye rais wa Malawi awaonya mawaziri dhidi ya ufisadi. Rais wa Malawi amewaonya mawaziri dhidi ya ufisadi baada ya kupaisha baraza jipya la mawaziri siku ya Jumapili. Rais Lazarus Chakwera alisema hata mkinga mtu yoyote dhidi ya mashtaka iwapo atajihusisha na vitendo vya ufisadi. Usikubali zawadi kwa kutumia ofisi yako kumpendelea mtu katika usimamizi wa utumishi wa umma, huo ni ufisadi, alisema akinukuliwa. Rais alifuta baraza lake lote la mawaziri wiki jana, lakini mawaziri wengine walioteuliwa tena katika safu mpya iliyotangazwa siku chache baadaye. Maandamano ya kupinga serikali yamefanyika tangu Novemba mwaka jana kulaani kupanda kwa gharama za maisha na madai ya upendeleo na ufisadi. Nacho kimbunga Ana cha gharimu maisha na riziki nchini Malawi. Mazao ya mahindi, mashamba yaliyojaa maji na madaraja yalivyoporomoka ndivyo vinavyotukaribisha huko Chikwawa, mwendo wa saa moja kwa gari kusini mwa Blantyre. Magari ya ujenzi yakiwa yamejipanga pembezoni mwa barabara ambapo daraja kuu linalounganisha wilaya ya Blantyre na Chikwawa lilisombwa na mafuriko siku chache zilizopita. Kuna msururu usio wa kawaida wa polisi hapa kwa sababu Rais Lazarus Chakwera anatarajiwa kukagua uthabiti huo. Mazao ya mahindi ya Aisha Anubi, yeye alikuwa wa uwanja wa mpira, yote yaliharibiwa na mafuriko. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 20 aliliambia shirika la Ngusha TV kwamba amepoteza chanzo chake pekee cha mapato. Hii ni mojawapo ya magari mengi ambayo yalikumbwa na kimbunga na kusombwa katika mafuriko. Pia haijulikani ikiwa watu waliokuwa kwenye gari hilo walifanikiwa kutoka bila kujeruhiwa. Takribani watu 36 wamefariki nchini Malawi, huku wengine na wengi wakiwa bado hawajulikani waliko.
Huku mvua zaidi ikitarajiwa katika siku chache zijazo, watu hapa wana wasiwasi kuhusu kupoteza nyumba zao. Na katika michezo na burudani tunaenda kumwangalia huyo ni Mason Greenwood. Huyo ni mchezaji wa Manchester United akamatwa kwa madai ya ubakaji. Mchezaji wa Manchester United Mason Greenwood amekamatwa kwa tuhuma za ubakaji na shambulio kufuatia madai kwenye mitandao ya kijamii. Polisi wa Greater Manchester walisema alifahamishwa kuhusu picha na video za mitandao ya kijamii zilizotumwa na mwanamke akiripoti matukio ya unyanyasaji wa kingono. Iliongeza, tunaweza kuthibitisha kuwa mwanaume mwenye umri wa miaka 20 amekamatwa kwa tuhuma za ubakaji na shambulio. Anaendelea kuzuiliwa na mahojiano na uchunguzi unaendelea. Manchester United hapo awali ilisema mchezaji huyo atarejea kwenye mazoezi au mechi hadi ilani nyingine. Klabu hiyo ilisema haikubaliani na vurugu za aina yoyote na imefahamishwa kuhusu madai hayo kwenye mitandao ya kijamii, lakini haitatoa maoni yoyote zaidi hadi ukweli utakapothibitishwa. Mason Greenwood hajajibu madai yoyote ya mitandaoni ya kijamii. Mchezaji huyo wa kandanda huyo mwenye umri wa miaka 20 ambaye alichezea klabu hiyo kwa mara ya kwanza Machi mwaka 2019 alisaini mkataba wa miaka 4 Februari 2021 baada ya kupanda katika safu ya akademiki ya Manchester United.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.